Hii ni HabariKwanza.
Habari za saizi kwa mara nyingine tena. Kwanza nishukuru kupata nafasi adhimu ya kuzungumza na wadau, lakini pia kushare taarifa kadha wa kadha. Nimesikia mwenzangu aliyetoka kuongea akisisitiza na akielezea kwa takwimu umuhimu wa kuwepo mashindano kadha wa kadha. Mimi naweza nikaa na solution kwanza ya kwanza. Mara nyingi sana ndugu yangu Ngara kina Busiria wamekuwa wakiomba version ya Ndondo Iringa. Na mimi naambia nini kila siku? Ni nyie wenyewe, kwa sababu setup ya tournament sisi kama waratibu waendeshaji wakuu ni vyama vya soka vya mkoa. Kwa once mtakapokuwa tayari nyie, sisi hatuna iana. Mwakani wakati wa off season tutaleta tournament hapa, na nafikiri itakuwa ni sehemu ya solution ya mawazo Bwana Haji kuongeza mashindano katika mkoa wa Iringa. Baada ya hilo, nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana sana ASAS. Unajua kwenye football moja kati ya changamoto kubwa ya administrators kwa maana viongozi ni kufanya mipango ya kuwavutia wadau mbalimbali. Pamoja na viongozi, kuna maeneo matatu ambayo ni muhimu sana. Mkiwa viongozi wa mpira mnahitaji sana sana stakeholders. Stakeholders kwa maana ya washikadau, sio Wadau.
Wadau.
Ndo nazungumzia watu kama kina ASAS kwa maana ya wadau wadhamini. Huwezi kufanya activities za michezo kama hauna wadhamini au na wadau. Lakini pia eneo lingine muhimu sana ni eneo la media. Media na waandishi wa habari kwa ujumla ni muhimu mno kwenye shughuli yoyote ya maendeleo ya michezo katika mahala popote pale duniani. Kwa hiyo naamini waandishi wa habari wa hapa Iringa ni moja ya wadau wakubwa wa chama cha soka cha hapa mkoa wa Iringa. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana ni mashabiki. Mashabiki wenzetu tunaona namna ambavyo wanawekeza kuwatengeneza, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania tayari mashabiki nao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni viongozi kuja na mipango itakayowafurahisha kuandaa mashindano kama haya ili waweze kuja, na wakisha kuwepo mambo mengine yanakwenda, sio? Mashabiki wakiwa wengi na media ikiwa inatangaza mashindano, wale wadau ambao nilikuwa nazungumzia watakuja tu, wewe mwenyewe utakimbia. Na baada hapo niwapongeze. Mimi watu wengi hawafahamu kama ni mwakilishi wa mkutano mkuu wa TFF nikiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Nakumbuka katika moja vikao vyetu nafikiri kupitia kwa mwenyekiti wetu Almas Kasongo kashakupeni pongezi chama cha soka cha Iringa kutokana na namna ambavyo msimu ulioisha mwaka jana mliweza kuendesha ligi bora na ambayo ilivutia sponsors na ilikuwa ndio ligi pekee kwa Tanzania. Kwa hiyo kama Iringa Football Association, hizo pongezi. Nafikiri Abu Siria mmoja kati ya viongozi nafikiri wayupo hapa. Mara nyingi nimwambia kwenye magrupu yetu yale ya wajumbe wa mkutano mkuu, tumekuwa tukimpongeza Abu Siria pamoja na Costa Magoroso. Ni bonge moja la initiative. Na sehemu moja ambayo nilimwambia ndio ile ambayo Haji pia alisisitiza, mpira uchezwe fair. Unajua moja kati ya challenge kubwa ni tushazoea vitu vya shortcut, yani ujanja ujanja, kuna timu ya kiongozi, kuna timu fulani na watu wanaweza kwenda kuonga waamuzi, ila isaidii mpira kwa ujumla. Inaweza kukusaidia wewe ukaonga ukapata matokeo, lakini ukienda stage nyingine inakuwa ina tija. Kwa hiyo mimi nakuibieni kidogo, sisi kama DRFA tulichokifanya, tulisema ili tuweze kuwa na timu za kushindana, kwa sababu nakumbuka mwaka 2018 tulipeleka timu kwenye vituo ile ligi za mikoa zile, sio?
Tulipeleka timu tatu, sisi tunapeleka timu tatu. Tulipeleka timu kituo cha Moshi kilikuwa, kingine kilikuwa Singida na kingine kilikuwa hata no mwaka juzi nazungumzia Geita. Tulipigwa mechi zote. Tulipokaa chini, kwa nini tumefaa vibaya? Tukagundua moja kati ya matatizo ilikuwa ni chini kwenye uendeshaji wa ligi kuanzia katika level ile ya wilaya, kwamba watu wengi kule unakuta bahati mbaya viongozi katika level ya wilaya, hata ukija kwenye mkoa unakuta kwa namna moja ama nyingine wana affiliation na hivi vilabu, either klabu inatoka mtaani kwake au kama alivyosemaji timu fulani viongozi wake ndugu yake ni kiongozi wa chama cha wilaya au cha mkoa, kwa hiyo anatafuta favor. Kwa ile tukaona isaidii. Mwaka jana tukasema tusimamie mpaka katika, unajua nafikiri siku hizi unajua mpira unavyoendeshwa, wilaya wanafanya mambo yao, sisi mkoa tuna ligi yetu ya mkoa. Lakini tukasema pamoja na kuisubiri ligi ya mkoa kwa kupata wawakilishi kutoka kwenye wilaya, kama tusipoenda chini na kuweka msisitizo ili ligi katika level ya wilaya ichezwe kwa ushindani na uwazi, wapatikane wawakilishi wenye uwezo kuja kwenye level ya mkoa, itakuwa ni kazi bure, kwa sababu mwisho wa siku tutapata wawakilishi wa mkoa ambao ni weak kama ilivyokuwa mwaka jana. Kwa kwanza kwenye wilaya zetu tano tulikwenda kule kusimamia, ikachezwa fair, zikapatikana timu zilizokuja kwenye ligi ya mkoa kama hii, ikachezeshwa ligi ya wazi fair, wakaondoka Pan Africa, DTB Bank, wakaenda kwenye kuwakilisha mkoa kwenye mashindano ya taifa ile, sio? Kituo kimoja kilikuwa Songwe, tulikuwa na DTB kule, akapita kama miongoni mwa timu mbili zilizopita kwenye kituo, na Pan Africa akapita kama mmoja wa waliopita kwenye kituo cha kilikuwa Dodoma nafikiri. Tukaenda kwenye fainali iliyofanyika Simiyu tukiwa na wawakilishi wawili kwenye fainali ya kitaifa ya ligi ya mikoa. Brother, fainali ilikuwa ni timu mbili za Dar es Salaam, DTB na Pan Africa. Bingwa alikuwa Pan Africa. Kwa maana yake nini? Kwamba hakuna shortcut, hakuna ujanja ujanja. Vitu vikifanyika inavyotakiwa na matokeo hayadanganyi. Kwa challenge ambayo nakupeni, endesheni ligi kwa staili hiyo, yani iwe fair, mpate wawakilishi, kwa sababu wanaotoka hapa kwenda nje mnatakiwa muwe na mwakilishi ambaye ni competent, ili aende huko akakutana na Dar es Salaam, akakutana na mikoa mingine, awe na ushindani, mwisho wa siku apande kwenda ligi daraja la pili. Kwa mpaka hapo naamini wadau wetu ASAS bado tuko nao kwa mwaka mwingine, watafurahi zaidi kwa sababu mwakani ndo nimesikia mkataba wa miaka 3. Kama tukiwa na mwakilishi amepanda, wanaweza wakaja wakapiga nyundo ya miaka 5. Au vipi? Si ndio brother? Kwa hayo machache niseme kingine, baada ya kuwapata ASAS ni jukumu letu kuwapa value. Unajua sisi tunalia wadhamini wadhamini, lakini wadhamini tukishawapata tunawatendea haki. Umeelewa? Tunaye huyu, lazima sisi tuwe ndo mabalozi wa usponsor na bidhaa zake. Sisi tumetoka huko shule ya msingi, tumetoka sekondari ya Iringa wasichana, na huko tulipo na sikimu natufuatilia, tunahubiri juu ya bidhaa bora za ASAS, yogurt, maziwa. Na tayari kama chama cha soka nyie I mean majukumu yenu na sisi kama mabalozi individuals, na nyie ni mabalozi tayari wa ASAS. Na timu zinazoshiriki ligi hii ni mabalozi tayari wa ASAS, na wachezaji mmoja mmoja na wenyewe ni mabalozi wa ASAS. Kwa na nyie mkijiongeza mkawapa value ile thamani zaidi, wakaangalia uwekezaji uliouweka na ile thamani ambayo wanakuja kuipata, naamini sio wao tu watafurahi kuendelea, lakini kuna wengine na wenyewe wataona, watakuja na wenyewe kwa ajili ya kutaka kuwa sehemu ya kitu kilicho bora. Kwa mwisho wa siku Iringa tutaendelea kujifunza na sisi, labda siku moja ya ligi yetu ya Dar es Salaam, pamoja na kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha inachezwa mpira wa ushindani, na sisi tutakuja kujifunza kwenu namna ya kuwapata wadau, na sisi mwishowe ligi yetu iwe na wadhamini pamoja na ushindani uliokuwepo. Baadaye machache niwatakie mashindano mema. Mimi ni ndugu yenu, jamaa yenu, Dr. Abu Magoroso, Tunakutana na mara nyingi tuko pamoja. Kamwene goni, nini ile unagagi, tuko pamoja hivyo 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 hivyo. Asanteni jamani.